Taarifa nyingine kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya kwamba imeweza kuelezwa kwamba watu takriban 10,000 wameondoka nchini humo na kuelekea nchini Burundi wakiwa kama wakimbizi wa vita ambavyo vinaendelea kati ya waasi wa M23 na majeshi nchini humo. Wakati mapigano yakiendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapakana na Burundi, imeripotiwa ya kuwa zaidi ya watu 10,000 wamekimbilia nchini Burundi. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Burundi imethibitisha hivyo kuhusu taarifa ya raia takriban 10,000 kuondoka nchini humo na kuingia nchini Burundi. Katika mkutano na waandishi wa habari, waziri anayefahamika kama Martin Niteretse alisema ya kuwa wengi wao wamewasili katika siku 3 zilizokwisha kupita, ambapo tangu tarehe 14 hadi tarehe 16 Burundi imepokea karibu wakimbizi 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema hivyo waziri Martin Niteretse. Wakimbizi hao wanavuka mto Rusizi upande wa Cibitoke au kupitia Uvira, eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao liko karibu na Gatumba nchini Burundi. Kwa mujibu wa waziri huyo, amesema wakimbizi watapelekwa katika kambi za muda huko Cibitoke na Gihanga katika mkoa wa Bubanza nchini Burundi. Lakini hata hivyo, baadaye watapelekwa katika kambi za wakimbizi zilizo mbali na mpaka kama vile Rutana na Ruyigi mashariki mwa nchi hiyo. Alisema kwa sasa kuna juhudi za kuwatenganisha raia wa kawaida, wanajeshi na wale walio na matatizo ya kiafya. Mpaka sasa nchi ya Burundi imeeleza kuwa tayari inahifadhi wakimbizi zaidi ya 86,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kuanza kwa mzozo nchini humo.